Zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Katika maisha ya Yesu mara nyingi kuna mambo mengi ambayo yalionekana na watu wengi hawakuyaelewa yaliyokuwa yakitendeka, na hasa yale ambayo yeye pengine aliomba atendewe au yeye mwenyewe aliyatenda. Kwa mfano, siku alipokuwa akiwaosha mitume wake miguu, soma Injili ya Yohane sura ya 13 mstari wa 4 na kuendelea, mitume waliona kwamba wao hawakustahili kuoshwa miguu na Yesu. Lakini Yesu aliwaosha miguu na aliwaambia kwamba jambo hilo mtalielewa baadaye. Leo tumeona kwamba Yesu anafika kwa Yohane Mbatizaji ili naye abatizwe. Na Yohane Mbatizaji anashangaa kwamba kwa nini Yesu anakuja kwake au anaenda kwake kubatizwa. Na Yohane anaeleza wazi kwamba yeye ndiye aliyestahili kubatizwa na Yesu. Ndugu zangu, hayo yote ambayo Yesu aliyatenda kuanzia kuzaliwa kwake kule kufanyika mwanadamu ni mambo ambayo ni fumbo kwetu katika maisha yetu, lakini ni mambo ambayo tunapaswa kuyaelewa, ni mambo ambayo tunatakiwa kuyachukua kama fundisho kwetu. Ubatizo wa Yohane Mbatizaji ulikuwa kwa ajili ya kuandaa watu kumpokea Masia, ulikuwa kwa ajili ya toba. Hivyo kila aliyetaka kuwa mfuasi wa Yohane Mbatizaji alipaswa abatizwe. Na hivyo jambo la kwanza, kila aliyetakiwa kubatizwa alitakiwa kukiri kwamba yeye ni mdhambi, anapaswa kubali kwamba yeye ni mwenye dhambi. Wale ambao hawakukiri au ambao hawakutaka kukubali kwamba wao ni wadhambi, kama Mafarisayo na Wasadukayo, hawakwenda kubatizwa kwa sababu wao walijiona kwamba sio wadhambi. Sasa tunapoona kwamba ubatizo wa Yohane Mbatizaji ulikuwa kwa ajili ya toba, jambo linalotushangaza na ambalo lilimshangaza Yohane ni kwamba kwa nini Yesu alikwenda kwake kubatizwa. Na pia vile vile Yesu kubatizwa na Yohane, maana yake ni kwamba Yohane, au inaweza kutafsiriwa kwamba Yohane alikuwa mkubwa kuliko Yesu, lakini sivyo. Hivyo tunapaswa kujifunza kwamba ubatizo wa Yesu ulikuwa na umuhimu gani. Na tunajua kwamba haukuwa na umuhimu kwake kwa sababu hakuwa na dhambi, bali ulikuwa muhimu kwetu. Na hivyo jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulijua kama umuhimu wa ubatizo wa Yesu ni kwamba kwa ubatizo huo wa Yohane Mbatizaji ambao Yesu aliupokea, ni kwamba Yesu alijitambulisha kuwa sawa na binadamu, kwamba ni mdhambi, alijitambulisha na wadhambi. Lakini anafanya hivyo ili aweze kuchukua dhambi zetu, ili atuokoe. Na hivyo kama alivyozaliwa kama binadamu, akashiriki ubinadamu wetu, amejitambulisha kama sisi, basi aliendelea kujitambulisha kwamba yeye ni mdhambi, lakini ili atuokoe. Lakini jambo lingine ni kwamba yeye kwa fursa hiyo au kwa nafasi hiyo ya ubatizo alipenda kujitambulisha kwetu kama mwana wa Mungu na kutambulisha utume wake kwetu. Tumeona katika Noeli na tuliposherehekea Epifania, kuna namna ambavyo Yesu alitambulishwa kwetu. Malaika katika siku ya Noeli tulisikia jinsi walivyo waongoza wachungaji kwenda kwa Yesu, na tuliposherehekea tokeo la Bwana tuliona mamajusi jinsi walivyoongozwa na nyota kwenda kwa Yesu. Lakini leo anapobatizwa, yeye anaendelea kutambulishwa kwetu, lakini kwa namna ya pekee zaidi, kwa namna ya juu zaidi, kwamba sauti inatoka mbinguni, sauti inatoka kwa Mungu ikimtambulisha Yesu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na hivyo mbingu zinapofunguka, namaanisha kwamba kule au kwa tokeo la dhambi Kwamba mbingu zilikuwa zimefungwa, hivyo wanadamu wanaoishi duniani hawakuwa na ushirika na wale wa mbinguni. Hivyo kufunguka kwa mbingu kulimaanisha kwamba mlango wa upatanisho kati ya Mungu na wanadamu umefunguliwa, na vile vile kwamba uhusiano kati ya mbingu na dunia umerudishwa. Anapotambulisha utume wake kwa njia ya ubatizo wake, Yesu anataka kutuambia kwamba sasa anaanza rasmi kazi yake ya kuhubiri habari njema, kazi ya kuwaondolea watu dhambi, kazi ya kuwapatanisha watu na Mungu. Na katika somo la kwanza tumesikia habari ya mtumishi mteule ambaye Mungu anapendezwa naye. Hayo ameyasema Nabii Isaya, na huo utabiri ndio unaotumia katika tukio hilo la ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo anapotambulishwa kama mtumishi au kama mwana mpendwa wa Mungu. Yesu anapotambulishwa kama mtumishi mteule, jambo kubwa ambalo tunapaswa kulijua kwamba yeye anafanya kazi aliyotumwa kuitimiza na Mungu. Yeye ametumwa na Mungu aweze kutimiza hilo, na ameweza kutimiza hilo. Aliwabatiza watu, aliwaondolea watu dhambi. Na hivyo hata alipomaliza kazi yake hapa duniani, aliwaachia mitume wake, aliiachia kazi hiyo kanisa, kwamba kazi ya kuwabatiza watu, kazi ya kuwafanya watu kuwa watoto wa Mungu iendelee kufanyika. Na hivyo kama tulivyosikia katika somo la pili la leo, mitume walipokuwa wakibatiza watu, na hasa pale mwanzoni, kwa sababu wengi walikuwa Wayahudi, walikuwa wanasita kuwabatiza watu wa mataifa mengine, watu waliowaita wapagani. Na hivyo changamoto hiyo ndiyo inayotatuliwa leo tunaposikia katika somo hilo la pili kwamba Petro anafumbua kinywa chake na kusema kwamba hakika natambua kwamba Mungu hana upendeleo, kwamba watu kutoka kila taifa, kila mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Na Petro aliyasema hayo kwa sababu yeye mwenyewe kama mmoja wa watu ambao hawakupenda kuwabatiza watu wa mataifa mengine, ndipo Mungu alipompa ufunuo kwamba akaenda kumbatiza Kornelio ambaye hakuwa Myahudi. Na alipokwenda kumbatiza Kornelio, na kabla ya kumbatiza kama kawaida alimfundisha neno la Mungu, alimfundisha juu ya Yesu aliyekuja duniani. Na alipombatiza Kornelio huyo, na kwa sababu ya ufunuo huo ambao amepewa, basi akatambua kwamba hakika kwamba Mungu hana upendeleo, kwamba watu kutoka kila taifa, kila mtu anayetenda haki, kila mtu anayemcha Mungu ana haki ya kufanywa kuwa watoto wa Mungu au kuwa mtoto wa Mungu. Ndugu zangu, sote tuliopata ubatizo tumepata fursa hiyo ya kuwa watoto wa Mungu. Na hivyo ubatizo una maana kubwa kwetu kwa sababu sote tumefanywa watoto wa Mungu. Na hivyo jambo la kwanza ni kwamba ubatizo huu wa Yesu unatukumbusha sisi ubatizo wetu, na hasa kutukumbusha kwamba sisi ni kina nani na sisi ni wanani, kwamba sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni dada na kaka zake Yesu Kristo, sisi ni wanakanisa, sisi ni warithi wa uzima wa milele. Hayo ndiyo ambayo tunapatiwa, hadhi ambayo tunapatiwa kwa njia ya ubatizo. Na hivyo majina tuliyopewa wakati wa ubatizo yana maana kubwa kwetu. Kianza na tendo hilo la ubatizo kwamba lilikuwa tendo kubwa kwetu, lakini hasa majina vile vile yalikuwa na maana kwetu. Yesu aliitwa jina hilo tangu wakati malaika alipotumwa kwa Maria na kwa Yosefu kuwajulisha juu ya Maria kwamba atamzaa mtoto. Soma Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Naelezwa kwamba naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hivyo maana ya jina Yesu ni kwamba Mungu anaokoa au Mungu anayeokoa. Hiyo ndio maana yake. Na hivyo hilo jina ndilo lilotambulisha utume wake, ndilo lilotambulisha kazi aliyokuja kuifanya. Na hata sisi tunapobatizwa majina yetu yanapaswa kuwa na maana, kwa sababu yanapaswa kuakisi sisi ni kina nani na tunapaswa kufanya nini.
Na hivyo wakati wa ubatizo mara nyingi wazazi huenda kuhangaika tu kutafuta jina lolote linalo kichwa au linalokuja vichwani mwao, kwamba anaweza kuitwa Bush, anaweza kuitwa jina la msanii fulani maarufu, lakini lazima kujua kwamba jina hilo lina uhusiano gani na maisha ya huyo anayebatizwa. Hivyo vile vile mara nyingi hatukumbuki tarehe zetu za ubatizo. Tunajua tulibatizwa, lakini tunajua kwamba tulibatizwa kwa uhakika baada ya kuzaliwa, lakini tunakumbuka tarehe hiyo ya kuzaliwa, ila tarehe ya kubatizwa huwa mara nyingi hatuijali. Lakini ni tarehe muhimu kwetu kwa sababu ndio ubatizo uliotufanya sisi kuwa watoto wa Mungu. Tumezaliwa kuwa watoto wa Mungu. Hivyo ni muhimu kukumbuka tarehe hiyo kama tunavyokumbuka tarehe zetu za ubatizo. Ndugu zangu, jambo la pili, ubatizo wa Yesu unatukumbusha utume wetu, kwamba sisi tumebatizwa, lakini tunalo jambo la kufanya katika maisha yetu. Kwanza hasa kuishi kama watoto wa Mungu, kuishi utakatifu katika maisha yetu. Tunapaswa kuwa waaminifu kwa ahadi zetu za ubatizo. Kama tunavyotafakari tunaposali rozari, matendo ya mwanga, tendo la kwanza, tunapotafakari tendo la ubatizo wa Yesu katika mto Yordani, tunasema kwamba E Mungu, utujalie kuwa waaminifu kwa ahadi zetu za ubatizo. Hivyo tusahau siku zote kuwa waaminifu kwa ahadi zetu za ubatizo, kuendelea kuishi kama wana wa Mungu, kuendelea kuishi kama watu waliotumwa kutimiza utume wao hapa duniani. Ndugu zangu, tumwombe Mungu ili daima tuweze kukumbuka ahadi hizo za ubatizo, na ubatizo wa Yesu utukumbushe hayo. Tuendelee kuwa kweli watoto wa Mungu katika mawazo yetu, maneno yetu na matendo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.